Maji katika mto Ruvu imeendelea kuwa tete huku uharibifu mkubwa wa mazingira, uingizaji mifugo katika mto pamoja na uchepushaji maji kwa ajili ya shughuli za kilimo umeendelea kukausha mto, huku mto huo muhimu ambao sasa umesababisha ukosefu mkubwa wa maji katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Hamisi Suleiman anaripoti.
Mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji.
Kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kumtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla pamoja na uongozi wa DAWASA kufuatilia na kujua chanzo, lakini kutafuta njia mbadala ya kupunguza mgao wa maji jijini Dar es Salaam, Bwana Makalla na kaimu mkuu wa mkoa wa Pwani Sara Msafiri pamoja na mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja wamefanya ziara ya ukaguzi wa mto Ruvu katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro na kushuhudia uharibifu mkubwa uliosababisha kukauka kwa maji katika mto huo.
Haya yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini mabadiliko ya tabia nchi yapo matendo ya kibinadamu mengine ambayo yanasababisha tupate ukame, ikiwemo ukataji wa miti ovyo. Tumepita huko kwenye mito, mnachoma miti, mnatengeneza mbuga za ajabu nyingi ndani ya mto. Mtoe ushirikiano kwa kamati za ulinzi na usalama ambazo zitakuja kuhakikisha wanashirikiana na watu wa bonde kuhakikisha kwamba mto wetu na mazingira na maeneo yote karibu na mto yanalindwa.
Shughuli za uchomaji wa mikaa bado iko kwenye Wizara ya Maliasili, ambapo uchomaji wa mkaa umeathiri kwa kiwango kikubwa. Sasa tunajua shughuli hizi zinapewa vibali vya kufanya, iwe kuchoma mikaa kuna vibali vinatolewa, iwe umwagiliaji wa kilimo kuna vibali vinatolewa. Sasa lazima tukae taasisi zote ambazo zinanufaika na misitu ambayo ni chanzo cha uhifadhi wa mto huu chini ya Wizara ya Maliasili na taasisi zake zote.
Tumi na Morogoro kwa ujumla sasa inakaribia kuwa jangwa, sababu miti mingi imeondoka. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa sisi DAWASA tunasikitika kwa sababu kiukweli maji yetu mengi tunategemea kutoka Ruvu juu na Ruvu chini. Kwa hiyo hali sio nzuri.
Morogoro vijijini lina uwezo wa kuhimili ng'ombe 10,000 tu, lakini hivi tunavyoongea ni zaidi ya ng'ombe 100,000 huenda wapo kwenye maeneo yetu ambao hawako rasmi.
Hata hivyo, Bwana Makalla ameendelea kuwatoa hofu wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa kuhakikisha mgao wa maji unapungua, huku akitilia mkazo utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu wa kuhakikisha maji ya visima vikiwemo vya Kigamboni yanasambazwa kwa haraka.
Kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni kuendelea kuwa watulivu. Serikali inachukua kila hatua, hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba kero hii na makali haya ya mgao wa maji yanapungua, na mbele yetu kila hatua tutakayoiona ya haraka tutaendelea kuchukua hatua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.